Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Huu ni Pastor Melvin na hii ni sehemu ya 4 ya ujumbe wa Agano la Amani, na ningependa kuendelea sehemu ya 4 na najua utabarikiwa sana. Moja kwa moja ningependa tuombe alafu tuendelee. Baba, nasema ni asante kwa uaminifu wako, asante kwa umbali huu uliotufikisha. Hata yule ambaye ananisikiliza, naomba Baba ukamsaidie kuweza kuelewa neno lako, sababu umesema tutajua kweli nayo kweli itatuweka huru. Namkaribisha Roho wako Mtakatifu akaniongoze kunena kulingana mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba yote nikiwa nimeamini. Amen. Kwa hiyo moja kwa moja naendelea, ni Pastor Melvin. Hii ni sehemu ya 4 au awamu ya 4 ya ujumbe wa Agano la Amani. Na sasa nataka tuendelee. Tutasoma kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 35, yani Isaya 35, na nitaanza kwenye mstari wa 4. Ile sehemu iliyopita nilikuwa naongea kuhusu hofu, jinsi ambavyo wapendwa, hofu ni kizuizi. Hofu itafanya usi-experience lolote jema kwa maisha haya. Mungu hata anasema waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Uoga ni dhambi. Ndio unaona popote ambapo unaona you fear, ujue sio Mungu, sababu hatujapewa roho ya hofu, tumepewa roho ya ushindi, roho ya ujasiri. Haleluya. Nataka tusome hapo mstari wa 4, nasema waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo. Sasa Mungu sio Mungu anawapa moyo. Unajua wapendwa, kitu cha kushangaza sana ni kwamba Mungu waga amempa mwanadamu njia za kushinda, lakini wanadamu sijui wanatafutaga nini. Hata sijui watu wanatafutaga nini kwa watu wengine. Mungu ametupa njia ya kushinda haya maisha. Mungu ametupa njia ya kuweza kuishi na wenzetu. Mungu ametupa njia ya mafanikio. Hakuna siku hata moja Mungu atakupa mali, ila Mungu amekupa njia ya kutengeneza mali. Ndio ukisoma Deuteronomy pale 8:18 inasema, I am the Lord who giveth you power to make wealth. Mungu anatupa nguvu ya kutengeneza mali, lakini Mungu hatawahi kukupa mali. Mungu hatakupa kazi. Mungu atakuelekeza jinsi ya kufika katika mahali pa kazi. Sijui kwa nini wengi waga hawaelewi hili. And that's why unaona wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwaambia wakae mahali mpaka wakati watapokea nguvu. Kile unahitaji ni nguvu. Ashangalia, anasema hivi, waambieni walio na moyo wa hofu. Kuna watu wana moyo wa hofu kwa maisha yao, kwa afya zao, kwa jamii zao, kwa kila kitu. Mtu hajatulia moyoni, anajiuliza kesho itakuwaje nimezeeka, kesho itakuwaje sina investment, miaka imeisha, kesho itakuwaje sijatoboa, kesho itakuwaje sina watoto, nani atarithi? Nani atarithi vile vitu niko navyo? Nitaishi miaka mingi. Kuna wengine hata wanahofu kwa sababu wameambiwa watakufa premature death. Wengine wanahofu, ndio maana unaonaga watu wana wasiwasi za kuomba miaka mingi. Wengine sio lazima uombe miaka mingi, juana na Mungu. Mungu anajua ile miaka atakupa tu, na kile ambacho unatakiwa kutimiza unapomwamini Mungu ndiye atakuwezesha kutimiza, kwa sababu miaka ni yake wapendwa. Miaka ni yake, mipango ni yake, time ni yake. Kwa hiyo usijisumbue kwa lolote. Yesu alisema Matthew 6:6, msijisumbue kwa lolote, mtakula nini, mtavaa nini. Alisema mtakunywa nini, msijisumbue. Watu wa mataifa ndio wanajisumbua. Angalia sasa vile anasema. Anasema waambieni walio na moyo wa hofu. Mbona Mungu asiondoe moyo wa hofu? Anawaambia hapa, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo. Sio wapewe na jirani, sio wapewe na mchungaji. Najua wengi wanatafutaga kupewa moyo. Wapendwa, unapotafuta watu kukupa moyo, watakuvunja moyo. Maneno utakayosikia, masengenyo utakayosikia, maneno ya watu. Wapendwa, kuwa mtu wa kujipa moyo. Anasema waambie jipeni moyo, msiogope. Kwa hiyo unapokosa kujipa moyo, ndio unakuwa na hofu ya maisha haya, ndio unakuwa na hofu ya kazi yako, ndio unakuwa na hofu ya jamii yako, ndio unakuwa na hofu ya future yako. Kwa nini? Umekosa kujipa moyo.
Lazima ujipe moyo. Watu wote walioshinda walijipa moyo. Angalia, mmoja ni Daudi. Siku moja Daudi, maadui wakavamia sehemu yao. Walipovamia wakachukua vitu zao, wakaenda na wake wao, wakachukua watoto wao, mali zao zote maadui wakatoroka nazo. Daudi alipokuja watu wote wako kinyume naye, hakuna mtu amesimama naye. Kuna wakati kwa maisha jambo sio wewe umesababisha. Maisha yako jinsi yalivyo sio wewe ulitaka, hata wewe hali yako inakusumbua, lakini watu hawakuelewi, wanakudharau, wamekutenga, wanaona wewe hautumii akili. Wapendwa, kuna nyakati kama hizo. Wewe ni mume, umeoa mke, kazi imepotea, mke wako anaona kama wewe ni mjinga, mpaka anakwambia jamani, siufikirie kama wanaume wengine. Unajaribu kila kitu, umekosa amani, mpaka imefika mahali sasa umeanza kuingia baa. Hauko unaingia baa, umeingia kwenye ulevi. Wapendwa, hata unapoingia kwenye ulevi ni maisha yako unayaharibu zaidi, sababu utalewa, utaharibu afya yako, kesho na kesho kutwa maini yako imeisha, hauwezi kufurahia lolote. Wapendwa, watoto wako watahangaika. Umekuwa baba mlevi, ulikuwa responsible, lakini kwa sababu haukujipa moyo, mke wako akakudharau, akakuonyesha madharau, akaanza kutembea na wanaume wengine. Wapendwa, haukujipa moyo, ukachukua panga, ukaanza kukimbizana naye, ukamuua, mpaka unajipeleka jela, mpaka umekosa amani. Hakuna haja ya hayo yote. Jipe moyo. Wakati watu wanakudharau, jipe moyo. Wakati watu wanakuita sura mbaya, jipe moyo dada. Haujaolewa wanakuita sura mbaya. Mungu amekuwekea your partner. Kumbuka kwa ile sehemu iliyopita nilikwambia kunaye Musa tayari ameandaliwa, ni wewe haujamuona, hata manabii hawajamuona. Neno la Mungu, unajua wapendwa, ni kubwa zaidi ya nabii. Neno la Mungu lilikuwa kabla ya nabii yoyote hajakuwa ulimwenguni huyu. Neno la Mungu ni first class. Ndio maana nimejifunza kitu kimoja kwa maisha yangu, kuamini kile neno linasema. Wapendwa, hata kama kinakaa kama ni impossible, kinakaa impossible kwako, the Bible says with God all things are possible. Kumaanisha na mwanadamu kuna mambo yasiyowezekana, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu unaweza kufika mahali ambapo haustahili, Mungu anakufikisha. That is the Lord we serve. Ndio Mungu anakuonyesha how to succeed, how to overcome, how to have peace. Anasema, sikiliza, anasema waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa nyinyi. Na kuambia Mungu ana mpango mzuri, atakuja, atakutoa kwenye mikono ya adui zako, hata kama wanakucheka saizi, hata kama wamekuweza, hata kama hali zimekuweza, hata kama umaskini umekuweza, hata kama madeni yamekuweza. Nataka umwangalie Mungu, achana na kukopa sasa. Muangalie Mungu wapendwa, mngoje Mungu kwa hiyo hali. Umechukua maloan ukilipa loan, mpaka saiko yako imekuwa ya loan, lipa loan, toa loan, kopa loan, lipa loan, toa loan. Nataka ukatishe hiyo sako na umwamini Mungu kwa sababu ya kukupa pesa ya kulipa hiyo loan, ya kulipa hiyo pesa, my friend, so that you can settle all your debts. Na uache hofu katika jina la Yesu Kristo. It doesn't matter you made mistakes. Haijalishi ulibeba watoto 10 na saizi una watoto mpaka hauna mume wa kukuoa, mpaka watu wa kwenu wanaona wewe ulitupa mbao, watu wa kwenu wanaona wewe ni kitu kisichofaa, watu wa kwenu wanaona wewe ni nothing. Umezunguka huko kwa street, hauna pa kuishi, hauna pahali pa kujisaidia, watu wote wamekudharau. I am here to tell you there is hope. Mwangalie Mungu, jitie nguvu, mwamini Mungu wapendwa. Sikiliza, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa nyinyi. Hawa ni watu ambao hawakuwa na tumaini wapendwa. Nakwambia kuhusu wana wa Israeli, kumbuka ni taifa la Mungu. Hawa ni watu wameitanishwa na Mungu, lakini hali ngumu hazikuacha kuja kwa maisha yao. Waweza kuwa unapitia hali ngumu na unasema, mchungaji, mbona nimeokoka? Mbona niko na imani? Mbona nimepitia hii hali ngumu? Wapendwa, hali ngumu hazina budi kuja, lakini don't give up. Mungu kwa wakati wake mwenyewe atakutoa wapendwa. Ukisoma the book of 1 Peter chapter 5 verse 7 inaongea kuhusu majaribu. Ningependa ukipata wakati usome hiyo verse.
Inaongea kuhusu majaribu, majaribu yale yale unayopitia duniani nzima, watu wote wanapitia. Lakini Mungu mwenyewe kwa wakati wake atakutoa, atakuestablish. Unaweza kuwa umeanza biashara leo, inakaa kama inakuja inaenda, inakuja inaenda, haiko established. Wewe mwenyewe kwa maisha yako hauko established, haujasimama bado. Ni mambo maisha yako ni hand to mouth, hakuna saving, hakuna nini. Usijali, endelea hiyo hand to mouth ukimwangalia Mungu. Mungu amekuahidi mambo makubwa. Bora tu hiyo hand to mouth usiifanye ukiwa peke yako. Mwaminie Mungu na uweke imani yako kwa Mungu na usimweke Mungu kando. Wapendwa, all these promises zitakufuata. Angalia, anasema Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu, atakuja na kuwaokoa nyinyi. Angalia mstari wa 5 unasema, ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Wapendwa, sikiliza yale Mungu anasema. Wapendwa, waweza kuwa wewe ni kipofu wa kazi, waweza kuwa wewe ni kipofu kwa njia yoyote ile, waweza kuwa wewe ni kiwete kwa hali ya jamii, wewe ni mwanamke mrembo, haujapata mume. Waweza kuwa uko na tatizo ya mwili. Nilikutana na msichana mmoja, wanaume wanamtoroka kwa sababu kuna hali alikuwa nayo kwa mwili wake. Alikuwa ananuka kama mnyama wa porini. Ukikaa naye tu unasikia ananuka harufu mbaya. Mwanamke mrembo, lakini wanaume walikuwa wanamtoroka, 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 wanamtoroka. Hakuna mtu, kwa sababu wanadamu kama hali yako ni tofauti na yao, waga wanakutoroka. Kama hali yako ni mbaya, waga wanakutoroka. Unakumbuka yule mama alikuwa na hali ya damu kwa miaka mingi, alikuwa ananuka, watu walikuwa wanamtoroka. Wapendwa, watu walikuwa wanamtenga. Kumbuka mtu alikuwa anaitwa kipofu, alikuwa anaitwa Bartimayo. Anamlilia Yesu, anamuita. Watu wanamwambia nyamaza, watu wanamwambia nyamaza, wewe wacha kupiga kelele. Bartimayo akajua siri, akazidi kupaza sauti. Wengi waga wanakuwa put down na wanadamu na wanakubali. Mtu anakuambia umeenda, umejaribu kumfuata huyu Mungu, umemgoja huyu Mungu, umefuata uokovu, ni nini umesaidika? Ni tangu uokoke nini imesaidika? Unakubali ku give up. Hiyo ni sauti ya shetani. Kawaida ya shetani ni kukuweka chini ili u give up kwa msaada wako. Na ujue msaada wa mwanadamu ni Mungu tu. Haijalishi una pesa hauna pesa. Haijalishi watu wanakukubali, watu hawakukubali. Haijalishi wapendo hali yako. The help and the solution ni Mungu. Ndio hapa unaona neno la Mungu linasema kitu kuhusu Mungu ataleta uponyaji. Mstari wa 5 unasema ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa. Bartimayo alijua hii siri katika upofu wake, akajua ni kweli sioni, nitapaza sauti kwa Yesu, nitamuita. Akapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Usiku wa leo sijui unapitia hali gani, waweza paza sauti kwa hali yoyote ulionayo, mwambie Mungu nihurumie. Waweza kuwa ni kipofu hauoni, lakini haimaanishi kuwa kipofu, haimaanishi utakuwa kipofu milele. Mungu aweza kukuponya. Mungu aweza kukufungua macho wapendwa. Mungu aweza kukurejeshea macho. Bartimayo akazidi kupaza sauti, watu wakazidi kumzuia, watu wakamwambia ache kupiga kelele, lakini kwa sababu alijua kile anataka kwa haya maisha, lazima ukuwe focused, ujue kile unahitaji. Kama ni uponyaji, kuwa focused na uponyaji. Popote ulipo wapendwa, Mungu atakuletea uponyaji. God is faithful. Bartimayo akazidi kupaza sauti. Upofu wake haukumzuia kukutana na muujiza wake. Alizidi kupaza sauti. Mtu asiyeona, mtu aliyelemaa alipaza sauti. Wapendwa, hata kama macho yako hayaoni, unayo area ingine ambayo una nguvu. Wapendwa, hata kama area moja haifanyi kazi, unayo ile area ambayo inafanya kazi. Wapendwa, don't give up. Hapana jinyonga, hapana jidharau. The Bible says, ndipo macho ya vipofu yanafumuka. Kwa nini? Kwa sababu mtu, angalia, imeanzia na waambie walio na moyo wa hofu wajipe moyo. Huyu amepata kuona kwa sababu amejipa moyo. Bartimayo alizidi kupaza sauti, alijipa moyo hata alipokuwa disappointed, akajipa moyo. Watu waliokuwa around, imagine watu around ndio wanatakiwa wamsaidie. Watu wa jamii yako wanatakiwa wakusaidie. Wengine wana kazi kwenye serikali, wengine wana makampuni yao, lakini hawakusaidii. Anti yako hakusaidii, mama yako hakusaidii, baba yako hakusaidii, amekutenga. Watu walio around Ndio walitakiwa wamtie Bartimayo nguvu, wamsaidie, wamsupport, wamshikilie kwa sababu haoni, wamfikishe kwa Yesu. Lakini hawakufanya hivyo kwa sababu wanadamu hawawezi kumsaidia mtu. Bartimayo alijitia moyo, akapaza sauti, akapaza sauti, akapaza sauti. Yesu akamfuata, akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Bartimayo akamwambia Yesu, nataka kuona. Usiku wa leo unataka nini? Umemwitia Yesu, mwambie Yesu kile unataka. Tumia kinywa chako, paza sauti, usivunjike moyo. Inaweza kuwa leo haijasikika, inaweza kuwa jana haikusikika, inaweza kuwa juzi haikusikika. Bartimayo hakuangalia muda, Bartimayo hakuangalia nguvu aliyotumia, alizidi kupaza sauti. Finally akapata msaada. Angalia wapendwa, hii yote inafanyika kwa sababu nini? Waambie wenye moyo, waambie walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Mambo mawili, jipe moyo, usiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa nyinyi. Sikiza mstari wa 5, ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Angalia mstari wa 6, ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu. Mtu aliye na kilema, unaweza kuwa umekuwa disabled, umekuwa hauwezi kufanya lolote, umekwama. Unapojitia moyo, unapokosa kuogopa, na ulimi wake aliye bubu utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika na vijito vitatokea jangwani. Imagine, hakuna jangwa isiyo na maji. Kuna mtu mmoja alikuwa ni kijakazi wa Sarai. Wakati mmoja akafukuzwa na Sarai, akaenda jangwani, na yale maji alikuwa nayo, maji yakaisha, na alikuwa na mtoto mchanga. Wapendwa, kuna wakati inafikaga vile vitu tunategemea, pesa zetu zinaisha, ujuzi wetu unaisha, masomo yetu yanafika mwisho, akili zetu zinafika mwisho. Alipokuwa pale jangwani, hajui maji yake yale alikuwa nayo yameisha. Wapendwa, hakujua la kufanya. Akaona sasa ana mtoto, akaamua achukue mtoto amweke kando ili asione mtoto wake afe. Naye akaenda kando. Wapendwa, sikiliza nikwambie kitu wapendwa, don't give up. Huyo mtoto usimuue, sababu huyo mtoto wapendwa, you could have a vision, na hiyo vision haujafikia hiyo maono saizi, kwa sababu hauna pesa, kwa sababu hauna capital, kwa sababu hauna uwezo, kwa sababu haujui vile utafikia. You have a vision, don't die, don't let that vision die. Akaweka mtoto mbali ili mtoto afe. Na yule mtoto akaanza kumlilia Mungu. Mungu akasikia sauti ya kilio ya yule mtoto. Wapendwa, sikiliza. Mungu aliposikia kilio, akamuonyesha yule mama mahali ambapo kulikuwa na maji. Haikuwa mbali na mahali alikuwa. Maji yale unahitaji, the solution is just iko karibu na wewe. Lakini my friend, unahitaji kujipa moyo, unahitaji kumuitia Mungu, unahitaji kuwa focused, unahitaji kujitia moyo. Imagine yule mama kama angejiua, yule mama kama mtoto angekufa. Wapendwa, water was just around. Ni wengi wamejiua wakakosa kufikia destiny zao. Mungu alikuwa amewawekea mambo makubwa. Mungu alikuwa amewafanya kuwa watu great, wakaterminate maisha yao, wakakubali maono yao kufa. Ni wengi sana waliweka mabiashara ambayo yangewasaidia watoto wao, yangewajenga, yangewatajirisha, but just because they gave up, wakafunga biashara, wakaamua ku give up na maisha. Wapendwa, wasaizi wanalia kilio. Wapendwa, don't give up. That small business, that family, whatever you are going through. Mambo ni mengi sana, siwezi yataja yote, lakini nimekuja kuambia ujumbe mmoja. Don't give up. Usiogope. Jitie nguvu katika Bwana. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, wapendwa, ukishikana na Mungu utashinda. Sikiliza mstari wa 7. Inasema, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Wapendwa, nchi ni ile ile nchi ambayo imekuwa na kiu. You don't need to shift here and there. Wherever you are, when you have faith, when you have patience upon God, things will happen. Itakuwa chemichemi za maji katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala. Patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi, na hapo patakuwa na njia kuu, Na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Sikiliza wapendwa, njia ya utakatifu. This is the way to the destiny. This is the way to success. Mtu asikuvunje moyo. Kitu kimoja nimejifunza kwa maisha, uwaga sikubali hata mimi kujivunja moyo. Sikubali watu wanivunje moyo. Sikubali shetani anivunje moyo. Sikubali hali inivunje moyo. Usikubali lolote likuvunje moyo. Wewe hata kama wewe uko wapi, wapendwa, you have a bright future. Ni Mungu amesema, sio mwanadamu. Mungu fuatilia neno lake alitimize. Hivyo hivyo nakwambia kama mtumishi wa Mungu, your life is greater. Don't compare your today with your future. Your future is better. Your future is greater. Don't kill your tomorrow because of today. Usijihesabu na leo, wapendwa. Tusome kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:65 uone shida inakuwaga wapi. Inasema, wala katika mataifa hayo hutapata raha iwayo yoyote, wala hutakuwa na kituo cha wayo wa mguu wako, lakini Bwana atakupa huko moyo wa kutetema na macho ya kuzimia na roho ya kudhoofika. Sikiliza, unaona unaposoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, ukisoma yote inaongea kuhusu baraka na laana. Wengi wanakuwa kwenye hali ya kutetema, hali ya wasiwasi, kwa sababu hawamtii Mungu, kwa sababu hawamfuati Mungu. Unaona? Ndio maana kuna hiyo kuzimia na roho ya kudhoofika, wapendwa. Sikiza mstari wa 66. Inasema, na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, nawe utakuwa na woga usiku na mchana, wala hutaamini kamwe maisha yako. Asubuhi utasema laiti ingekuwa jioni, na jioni utasema laiti ingekuwa asubuhi. Kwa kicho cha moyo wako utakavyokucha na kuona kwa macho yako utakavyoona. Hebu angalia. Kwa hivyo msikilizaji wangu, ile hali ya kukosa kumuhusisha Mungu maisha yetu ndio inaleta uchungu, ndio inaleta moyo kuwa na wasiwasi, wapendwa. Moyo wa kutetema ni moyo wa kuwa na wasiwasi. Unaona katika hayo maandiko, ati ikifika usiku unasema afadhali ingekuwa mchana, ikiwa mchana unasema afadhali ingekuwa usiku. Yaani hakuna settlement. Kwa nini? Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 ukianzia mwanzo inasema ni kwa sababu haukutii. Inasema ukitii neno la Mungu, ukifuata Mungu, baraka hizi zote zitaambatana na wewe ukitenda neno la Mungu. Wapendwa, kuwa mtendaji wa Mungu, kuwa mtendaji wa neno la Mungu, Mungu atakubariki. Mungu amekuwekea mazuri, Mungu atakuinua. Huyo moyo wa kuogopa, huo moyo wa kutetema, huo moyo wa kuvunjika, wapendwa, mwamini Mungu, utatoweka katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo ningeomba Mungu, kama hujaokoka, mwamini Yesu Kristo uokoke. Unasema unataka kuokoka, unaweza kunipigia namba hii ya simu 0706266955. Nitakuelekeza, tutaomba na wewe. Ukiwa hapo hapo, waweza kuwa uko popote, nataka urudie haya maneno ili uokoke. Sema, Bwana Yesu Kristo, ninanyenyekea mbele zako, ninakuamini wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ponya nafsi yangu Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, nisaidie, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Nimekuamini wewe, nimekiri kwa kinywa changu na nimeokoka na nimeamini kwa moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ukiwa na issue yoyote nipigie hiyo namba 0706 266 955. Ukitaka chochote, ushauri, maombi, na Mungu akubariki sana na ujitie nguvu. Huo moyo wa kuogopa, moyo wa kutetema, moyo wa kuogopa na kuhofu usiukubali katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufanye ufanikiwe kwa yote katika jina la Yesu Kristo. Ninakiri baraka juu ya maisha yako. In Jesus name, amen.